Siku kadhaa zilizopita nilikuletea orodha ya wasanii wa hapa nchini Tanzania wenye followers wengi zaidi katika mtandao wa kusikiliza muziki wa Audiomack. Na leo nakuletea orodha hii ya wasanii wa hapa nyumbani, lakini wale ambao wanapata wasikilizaji wengi zaidi katika mtandao mwingine wa kusikiliza muziki Spotify. So hii nakuletea ni nani ambaye ana wasikilizaji wengi kila mwezi, wanasema ni monthly listeners. So wao hawaoneshi followers. Wao wanachokionesha katika profile ya msanii, wanaonesha kwa mwezi huyu msanii huwa anapata wasikilizaji wangapi. So hii inabadilika badilika kutokana na mwezi, kutokana na nyimbo za achia kipindi hicho na vitu kama hivyo. Wakati naiandaa hii orodha, nimekuwa surprised kidogo na baadhi ya wasanii ambao nilikuwa nahisi labda watakuwa chini, kumbe wako vizuri kwa kiasi chake. Na hakuna surprise kubwa sana kwa yale majina makubwa ambayo yalikuwepo pia na kutawala zaidi katika ile orodha ya Audiomack. Kwa hiyo kupitia orodha kama hizi hapa unapata picha halisi ya wasanii gani wakubwa hapa nchini Tanzania. Of course tunawafahamu wasanii wakubwa ni kina nani, lakini kupitia orodha hii unafahamu kwamba kumbe pamoja na Tanzania kuwa na wasanii wengi sana ambao wanatoa muziki kila siku, lakini in terms of numbers katika hizi streaming services wasanii wengi hawako vizuri kihivyo, unaona? Kwa hiyo kupitia hizi orodha unafahamu nani ambao wana misuli zaidi na vitu kama hivyo. Mara nyingi sana tumekuwa tukizoea kwenye YouTube ambayo ndo of course imekuwa ni kama mara nyingi kwenye trending videos, nani kapata views nyingi ndani ya siku moja, wiki na vitu kama hivyo. So Spotify, Audiomack, Apple Music, panapo majaliwa pia labda tutapata pia hizo orodha, hazifanyiki kihivyo. Kwa hiyo tuone sasa pia kwenye upande wa Spotify mambo yakoje. So naanza na wale ambao wanasema ni wanastahili tu kutajwa, hawapo katika orodha hii, kwa sababu nimeanza kuangalia wale ambao wana wasikilizaji kwa mwezi kuanzia 20,000 na kwenda juu. Kwa hiyo nita count down pia, yani nitaanzia chini kwenda mpaka on top. Kwa hiyo wale ambao wanastahili tu kutajwa hawako katika orodha niliyoipanga, ili uweze tu kujua wengine ambao walikuwa nafikiri wana namba kubwa, kumbe wana namba ndogo tu na vitu kama hivyo. So kuna mtu kama Tommy Flavour ambaye kwa mwezi ana wasikilizaji 3152. Angela ana wasikilizaji 3510. Dogo Janja ana wasikilizaji 4153. Mwana FA 4907. Young Lunya ana wasikilizaji 5421. Rose Muhando ana wasikilizaji 6075. Goodluck Gozbert ana wasikilizaji 6549. Watu wa gospel pia wanajitahidi kwa kweli. Lady Jaydee ana wasikilizaji 8654. Professor J ana wasikilizaji 9404. Joel Lwaga ana wasikilizaji 10782. Aslay ana wasikilizaji 13485. Halafu mtu ambaye amenishangaza kwa sababu hatoi kabisa mziki tena hivi karibuni ni Vanessa Mdee ambaye yeye ana wasikilizaji 17,092. Hiyo ni ya wale ambao walau wanastahili kutajwa katika makala hii ili uweze tu kupata picha wasanii gani na gani wakoje katika mtandao huo. So orodha hii inaanza katika nafasi ya 19. Nafasi ya 19 inakamatwa na Ben Pol ambaye ana wasikilizaji kwa mwezi 20,447. Nafasi ya 18 inashikiliwa na Maua Sama ambaye ana wasikilizaji 24,121. Nafasi ya 17 imekaliwa na Ommy Dimpoz mwenye wasikilizaji kwa mwezi 24,857. Nafasi ya 16 inashikiliwa na nguli wa gospel, muziki wa Injili, Christina Shusho ambaye kwa mwezi ana wasikilizaji 25,746. Nafasi ya 15 inashikiliwa na Queen Darleen ambaye kwa mwezi ana wasikilizaji 25,801. Ibra anakamata nafasi ya 14 akiwa na wasikilizaji 26,123. Nafasi ya 13 inashikiliwa na Rich Mavoko ambaye kwa mwezi ana wasikilizaji 32,708. Nafasi ya 12 inashikiliwa na Marioo mwenye wasikilizaji 41,214. Nafasi ya 11 inashikiliwa na Jux ambaye kwa mwezi ana wasikilizaji 50,260. Twende kuangalia katika top 10 sasa. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Darasa ambaye kwa mwezi ana wasikilizaji 51,868. Nafasi ya 9 inashikiliwa na Lava Lava ambaye ana wasikilizaji 53,330. Nafasi ya 8 inakwenda kwa Nandy ambaye ana wasikilizaji 66,592. Nafasi ya 6 inashikiliwa na Mbosso ambaye ana wasikilizaji 79,741. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Zuchu mwenye wasikilizaji kwa mwezi 94,625. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Alikiba ambaye ana wasikilizaji 133,713. Nafasi ya 3 inashikiliwa na Harmonize ambaye kwa mwezi ana wasikilizaji 392,636. Nafasi ya pili inashikiliwa na Ray Vanny ambaye ana wasikilizaji 444,127. Na nafasi ya kwanza, ladies and gentlemen, umebashiri sawasawa, ni Diamond Platnumz ambaye ana wasikilizaji 667,163. So bila shaka umepata picha ya jinsi ambavyo muziki wa Tanzania in terms of numbers wanaoongoza wamekuwa ni wale wale. Ukienda YouTube, Diamond utakutana naye akiwa anaongoza mara nyingi. Ukienda Spotify ndo hivyo anaongoza hapa. Ukienda Audiomack vile vile pia, na amekuwa akiongoza katika sehemu nyingi sana. Unaona? Lakini pia katika ile top 5 tumekuwa tukiona pia kwamba Ray Vanny, Harmonize wamekuwa head to head. Wamekuwa wakipokezana hapa na pale. Kuna wakati Harmonize anamzidi Ray Vanny, kuna wakati Ray Vanny anamzidi Harmonize. Unaona eh? Lakini pia Alikiba ameendelea kuwepo katika list hii pale ambapo tunazungumzia top 5 ama top 10. Lakini Zuchu pia amepambana sana na amekuwa akijiwekea nafasi yake nzuri sana katika orodha hii ya wasanii ambao wana numbers za kutosha katika platforms hizi mbalimbali. Lakini pia pamoja na hawa kufanikiwa, ukiangalia huku chini utagundua kwamba muziki wa Tanzania una wasanii wachache ambao wamekuwa wakikusanya namba za kutosha. Unaona eh? Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano wale ambao wako chini ya 20,000 unaona ni wengi sana. Lakini kuna wengi ambao wana majina makubwa sana wanachezea kwenye 2,000, wanachezea kwenye 1,000, na kuna wengine wako chini kabisa ya 1,000. Yaani wana wasikilizaji wachache sana kila mwezi. Kwa hiyo kuna kila haja kila msanii kuhakikisha anapambana kweli kweli, kuhakikisha anakusanya fan base. Sio jambo rahisi kiukweli, lakini itapendeza tukiwa na orodha ya wasanii wengi ambao wanapata namba za kutosha katika streaming services hizi mbalimbali. Nataka nikuulize wewe mwana SNS, umeisikiliza orodha hii. Ipi msanii yupi amekushangaza? Yupi ambaye ulikuwa unafikiria na namba nyingi sana kumbe ana namba kidogo? Na yupi ambaye ulikuwa unafikiria na namba kidogo kumbe ana namba nyingi? Niambie katika sehemu hiyo ya comment.